Hapa kwa ploti, kutoka huu jamaa aingie huku 2 years ago, hatujawahi ona akienda choo. Tumekuwa tukisikia tu harufu mbaya mbaya. Leo ndio tumeingia kwake after ametoka, tukapata jamaa amekuwa akikojoa kwa chupa kila time. Mkojo yake ya 2 years amejaza kwa hizi chupa mnaona hapa. Aki harufu hapa ni mbaya. Hii ni uchawi gani jameni? Ama hii ni kurogwa?
Chukua video vya disposal vile maji
Chombo cha tembo hichi.
Chukua video.
Yake hicho baba. Kwenye ile bia. Bia ipi? Mafunza haya. Simuona mafunza. Huyu uchizi huyu. Huu sio uchafu, huu uchizi huu.
Wote ugonjwa. Mpaka dispoza mikojo. Hapana.
Kwa tembo.
Hapa nyumbani kwa tembo, na kama mnavyoona hiki ni chumba nalala.
Watu wameshindwa kuvumilia.
Sisi tumemwona.
Kiatu cha kwake cha tunakijua hicho. Hicho. Adidas japo ya kwake hapa kwa tembo.
Hiyo tunaona ni chupa za mikojo.
Ndio. Mimi na TV kauza saa hii, saa ya kwake hiyo tunaijua.
Unajua, nimeona hii video, mimi ile swali nimejiuliza, na anakuniaga wapi? Unanipata? Kama anakojoa hivyo, aendangi choo, anakojoa hivyo. Kukunia pia kuna mahali humu jamaa amestore mavi. Because hata saa ingine, unajua saa ingine pia unakojoaga hivi unasikia kukunia. Eh. Sasa huyu jamaa hata pali anakuniaga. Saa ingine pia unaendanga kukunia, unakunia, unasikia kamkojo pia katoke ndo usikie yes, usikie mzuri. Unajua saa ingine unaendanga kukunia, unakunia na unakojoa. Hizi ni vitu za ukweli. Sasa mimi najiuliza, sasa hata saa ile anaendanga kukunia pali anakuniaga. Anakunia, akisikia anakojoa ni juu sasa mi nauliza hizi ni swali legit. Because ni binadamu kama mimi. Hmm? Si unajua saa ingine umeenda kwa choo haraka haraka, unatoa kitrauza, unakunia na unakojoa. Sasa yeye saa ile anaendanga kukunia, anafanyanga aje? Mm. Mnakumbuka story fulani ilikuanga last year ama ni last year but one, Dandora. Watu walikuwa nauziwa mkojo wakidanganywa ni nini, hii juisi inaitwangaje? Ni afya ama ni gani? Minute Maid. Si mnakumbuka huo mtu alishikwa, alikuwa pia yeye anakojoa. So hata mimi niliona hii video nikafikiria hata anauza, ndo nikaona ni 2 years. Hii mijamaa ako na hadi fani na kani Mombasa. Yani kuna watu wa weird yani tu kwa hii life. Imagine tu unakojoa. Ati unaona vile sasa kama mwanaume ukiwa na nyumba saa ingine iko untidy, unaruka labda umetupa hapo jeans, sasa hutaki kukanyaga hivyo jeans, unapita hivi, unachukua kitu. Yani sasa yeye anarukanga mkojo. Yani kuna watu wengine tu hatari. Hata kukula na ujue msee yani ni mtu weird, lazima anakulanga kwa hiyo nyumba. Because huwezi niambia huyu msee hukula tu nje 24 hours. Lazima yeye hukunya. Na viatu zake naye ni safi. Niliona mahali watu wakisema Wakenya wanapenda viatu safi. Afadhali alale na mkojo chupa 100. Sasa hizi chupa zingefaa zihesabiwe. Afadhali alale na mkojo chupa 200 lakini viatu zake ni safi. Yaani nimeona hii video nikakubali kwa hii life tuko tofauti. Unajua hata mimi uingia hivi kwa internet manze, unaangalia zile vitu watu wengine wamefanya, unajiuliza huyu mtu ako na akili gani? Unaniget? Si mnaonaga vitu zingine weird weird, hata wewe unajiuliza ai, mimi so, yani mi hata nawaambianga never say never, na usiwahi sema I always do things hivi, lakini kuna vitu zingine hata we unaonaga unasema mimi siwezi fanya hii. Mimi kama kujimada nasemaga hiyo siwezi fanya, lakini huyu mtu huyu wa mkojo amefanya, nimeamini. Eh? Kuna watu wengine wako tofauti. Sasa ukiona wanafanya vitu zingine, yani ni watu tu wako na akili zingine za ufedule. Na mtu kama huyu unajua mwezi mpeleka karao.
Because huu si mchawi hapana. Huu ni mtu tu ako na akili ingine tu weird, ni mtu weird because sijui kwa nini wanasema huu mtu ni chizi. Chizi hawezi lipa nyumba. Hmm? Chizi wanasema wamemgoja atoke ndo ameingia, so inamaanisha ni kwa ploti. Yani huyu msee ye hukumbuka kulipa rent because si landlord ameingia kwa hiyo nyumba ati oh, tunakubomolea nyumba because hujalipa nyumba zi anakumbukanga kulipa rent, lakini kwenda kukojoa ni noma. Ama choo za hiyo ploti ni chafu aje? Hmm? Ni sad sana, ni sad sana yani kwa mtu kama huyu. Alafu wacheni waambie, mtu yote mkiona mnaishi karibu na yeye, hata ni ploti, na huyu mtu aletangi dem kwake ama anaga interaction na dem, huo mtu ako na kasoro, either ni mngesede ama tu ni mtu mwingine wa ajabu. Mwanaume lazima ukuwe na mahusiano na mwanamke because tunajua huyu mtu hakuna venye anaweza leta mademu kwa hiyo nyumba, na hakuna msichana ako na akili timamu. Ai, na imagine hiyo harufu, eh? Na hii ni video inakaa kama ni video ya Mombasa. Yaani kuna vitu zingine zikishafanyika ni best nyinyi watu mna rekodi hizi video mtuoneshe sura za hao watu, eh? Yaani inakuanga best sana because sidhani huyu mtu kwanza hawezi rudi kwa hiyo ploti, huyu mtu hawezi tafutwa. Makarao wako na kazi mingi sana. Tunatafuta ule mtu alikojoa kwa nyumba na akaweka hizo machupa zote, ni impossible. Mm. But lakini huyu mtu anafaa kujulikana. Sasa hata huyu mtu akipelekwa ndani ataambiwa nini, amefanya nini, eh? Unajua haezi ekelewa ati ama anaweza ambiwa ni uchawi, lakini hakuna mtu ameroga because hata sijaona mchawi akishikwa, not unless nishaona mchawi ule amecon mtu akishikwa. Lakini sasa huyu mtu hata akipelekwa ndani, kusema tu ukweli, ama kotini, ataandikiwa nini? Kutoka kwenda choo. Unajua huyu ni mtu tu yani, tunafaa tu kumjua kama society. Na kitu ingine ni tunafaa kujua huyu mtu, yani kuna information zingine sahii era internet zinafaa kuwa zinapita haraka sana. Tunafaa kujua huyu mtu alikuwa anafanya kazi wapi, because huyu ni mtu mchafu sana na huyu ni mtu gai, eh? Kama kuna story ingine nilikuwa naona majuu ya haya majuu, nimeona documentary ya mdemu fulani alikuwa nasi UK. Sad sana. Huyu dem alikuwa anaua watoi wadogo. Yaani bro, tuambie nini ukweli? Yaani kuna watu tu wako na akili zingine, unaua mtoto innocent. Sijui kama mmeshaona hiyo documentary iko Netflix. Unashangaa huyu ni mtu ako na akili gani? Yani kwa vitu yani kuna watu tu wa ufedule.